Mimi najulikana kama Bendubi na pia mimi na Gakuya tunaendelea na maongezi nichukue deputy governor Nairobi, ni deputize Gakuya. Najua wengi hapa mnanijua na nikuja kuomba kura kwenyu mtanipea. Ndatembea Nairobi yote, ndazunguka kwote, hakuna mahali sitaingia nikiombea Gakuya kura zake na mimi nikuwe deputy wake. Najulikana kama Bendubi. What will happen in Nairobi, it's what we call tyranny of numbers. Right now, jana tulisikia Rigathi akisema no, naelekea hapo kwa governor.
We, member, you outside the matter. You are sio governor.
Naelezea
Sikia statement yenye mada, order, order kidogo.
Babu, about Babu Owino, naelekea kwa
Order, tuko na mada zenye zililetwa. Mada ya kwanza wameuliza kulingana na siasa zenye inachezwa, Babu ako na maadui wangapi?
Hao watu watasoma mashida ni nini?
Wawili. Whereby ako na Raila Amolo Odinga na nani?
Huwezi panda ngazi na juu. Unaanza na chini, una build story yako pole pole.
Na Ruto William. Sasa wanauliza Babu anaweza fanya aje na au ajitoe katika hii mitego ya jamaa wamemwekea.
Najaa.
Sasa ndio jamaa mwingine akasema mambo ni mawili kwa Babu, is either aende kwa governor ama akuwe president. Sasa huyu jamaa analeta mambo ya governor, sijui anaitoa wapi.
Mr. Speaker, kidogo tu Mr. Speaker, nataka nieleze hao wananchi pole pole, niwaonyeshe mbona Babu, nataka niwaonyeshe mbona Babu
But your time will end. 3 minutes, sawa.
Niliwen.
haezi pata kiti Nairobi. Jana tulisikia nani akisema ameongea na Wakamba iko sili, ameongea na Waluhya iko sili, ameongea na Wakisii iko sili. Kwa hivyo ODM Nairobi, ODM viti itapata ni mbili tu, ya Kibra na hiyo ingine ya Lang'ata, hizo mbili tu. Tukiongea ukweli, Babu Owino kusimama governor Nairobi hatapata, labda kuja apewe ticket ya hii chama mpya yenye itakuja, because ODM on their own hakuna Kalenjin in Nairobi. Raila anaangalia kushikana na Ruto. ODM watakuja kubaki ya Luo Nyanza peke yake. Luo Nyanza wanaweza win Nairobi kama governor. Kwa hivyo Babu asidanganywe, ajaribu kusimama governor Nairobi na ticket ya ODM. Mimi naweza pia Babu Owino advice, akitaka vizuri aingie kwa hii gari mpya inafomiwa, asimame Embakasi East MP because hata akisimama MP na ODM Embakasi East hatapata. It's what we call tyranny of numbers.
Time is over.
Hey, speaker. Speaker.
Time is over.
Bwana anaongea dakika 2. Dakika 2. Acha bwana, acha hiyo.
So wacheni niwaambie what we call tyranny of numbers. Ukiangalia hizi kabila zingine zote, karibu zote zinangojea hii chama mpya. Luo Nyanza ndio wako nje, hatujui after Baba if atawin ama atalose, tujui kama atawajoin baadaye. Lakini mi naweza sema hivi, huwezi shitua mwanamke ako na mimba na mboro imesimama. Wacha tu niongee mama. Bwana Spika, Bwana Spika, hiyo ni example.
Order, order, members.
Kone okel thao.
Wacha mimi nielezee, wacha mimi nielezee.
Kone ng'ano kel thao.
Bwana Spika,
Maneno ni ngumu hapa.
nataka kuelezea Bwana Spika,
Order, order, members.
wacha nielezee msemo yangu. Bwana Spika, nataka kurudia msemo yangu. Hauwezi stua mwanamke ako na mimba na mboo imesimama.
Eh, hawa.
Msemo yangu nataka kuielezea hivi, hata saizi Babu Owino in future tunajua ako na future huko mbele, na Raila saizi ako 80 years. Mtu ako 80 years, wewe ukimfuata wewe ni mkumbafu, sababu future yake politically imeisha, imeisha.
Time is over.